Wakati wa korona ya awamu ya kwanza ambayo sasa inaitwa kuwa ilikuwa na spidi ndogo, nilipokuwa nashughulikia, kiukweli nilikuwa kwenye hatari kubwa pande zote, ambayo ilipelekea hata akaunti yangu ya YouTube kufungwa. Sasa baada ya kuituliza kwa namna tulivyokuwa tumeituliza, nilihamasisha sana vipaumbele vya ibada, watu kufanya ibada na kuwa karibu na Mungu. Ingawa ndio hivyo tena, wanadamu sio rahisi kumheshimu Mungu mambo yakiwa sawa mpaka yaharibike. Kiukweli awamu hii nilisita kutoshughulikia, lakini sasa baadaye naona jahazi likizama mimi mwenyewe siponi. Hivyo ni kuamuru tu kikosi cha mizinga kiingie kazini, tushughulikie tatizo kwanza, kama ni kulaumiana baadaye.
Corona ijapovuma sana duniani, huona pa kujificha mikononi mwa Mungu. Corona ijapovuma sana Tanzania, huona pa kujificha mikononi mwa Mungu.
Alituficha ile ya 3G, hawezi kushindwa kutuficha hii ya 5G ambayo hata waliojifungia 3G sasa wanatembea mitaani. Ana uwezo wa kutuficha. Watanzania, Waafrika, wacha Mungu. Corona
Kutuficha,
alituficha ile ya 3G ambayo wengi walijifungia ndani. Hawezi kushindwa kutuficha kwenye hii ya 5G ambayo wengi wameidharau. Wanasema inaambukiza kwa spidi kubwa. Si tungesha kufa tangu waseme ina spidi kubwa. Walitaka waharakishe chanjo, wameharakisha mpaka wao wenyewe hawajachanjwa mpaka leo. Si ndo angekufa mara 5 ya vile walivyokuwa nakufa pale zamani. Wanaagiza barakoa. Haya, kama hii ya spidi kubwa inaambukia kwa spidi zaidi, ile ya kwanza barakoa zilishindwa. Mpaka sasa hivi wanatumia barakoa na haijaua mara mbili yake. Sio mangu mashi tu haya. Hey. Na sisi bize kupambana, tutumie barakoa jamani. Barakoa zenyewe hizi matambara tu haya, wenzetu wanatumia za kiwango cha juu. Kama kweli mbona wanakufa, ndio sisi za kwetu hizi kusambaza hofu tu, ili mibarakoa ikiwa mingi watu wajue tatizo ni kubwa, ili waparamie michanjo ndo waje wafe kifo cha mende.
Corona ijapo tudhi nasi tukisumbuka,
Mungu atavigeuza
atavigeuza
kama alivyogeuza mwaka jana, tukaingia uchumi wa kati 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 ya corona,
Corona
vitageuka kwa baraka.
Nasi tukisumbuka,
Tanzania iling'ara mwaka jana na hata mwaka huu hata awamu hii itang'ara, kwani alituficha mwaka jana na sasa atatuficha tena.
igeuza
Wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu. Kinga yetu sio barakoa, kinga yetu ni kuacha dhambi, kutubu dhambi.
Utuficha Baba, utuficha Baba, utuficha Baba, haleluya, utuficha, utuficha Baba, utuficha.
Takaa salama.
Tuishipo duniani ni vitisho
vya korona daima,
lakini tuunganapo na rais wetu tutashinda
kwa maombi na kumtumaini Mungu.
Yawe, Yawe, wacha Mungu Waafrika, wa Tanzania, wacha Mungu kinga yetu ni maombi
na maisha manyofu mbele za Bwana.
Yeye kazi yake ni kutuficha kwenye mbawa zake. Utuficha Baba.
Rais Magufuli, Mungu akushike. Ujue tu wewe ni mwokozi wa kipande kikubwa cha wanadamu duniani wasiangamie. Mungu akushike.
Usiogope. Oh, wacha Mungu. Usiogope.
Aliyetushindia mwaka jana hata sasa yupo aweze kutushindia.
Wacha Mungu. Haleluya.
Pengine waovu, jirekebisheni tabia zenu, wote tushikamane na Mungu. Acha maovu yako, ndio kinga ya kweli. Hivi vingine ni mangumashi tu.